Hii elimu kwanza inamsaidia, jambo la kwanza kabisa ni msaada mkubwa kwake yeye, kama ambavyo umesikia wao wenyewe wanavyotoa ushuhuda kuwa wamepata kupitia kilimo cha matunda, kwanza wanapata fedha kwa sababu wanauza matunda wanapata kipato, alafu pia matunda yana vitamin, kwa hiyo afya zao zinaimarika.
Nimezungumza na baadhi ya wakulima walionufaika na elimu hiyo kabla, na hapa wananieleza jinsi walivyonufaika na uzalishaji wa zao hilo kupitia elimu walioipata hapo awali.
Parachichi tuliokuwa tunazalisha yalikuwa sio mbegu bora, ni mbegu za kienyeji. Baada ya kupata elimu, nimepata mbegu za kisasa ambazo ni za hasi, zinazaa mapema na kiwango cha mazao kimeongezeka.
Zimetusaidia kusomesha watoto na mahitaji ya nyumbani mwetu yametusaidia. Kwa hali hiyo tumepata manufaa. Hata mara ya kwanza miche ambayo tulioipanda imeleta manufaa sana, ndio maana tumekuja mahali hapa kujifunza ili tuongeze kilimo cha parachichi, tuongeze ekari ziwe nyingi zitusaidie.
Tangia hii elimu inaingia, matunda wanayaona, na ndio maana mpaka saa hizi hapa kama alivyoeleza huyu mtaalamu aliyepita kwamba matunda watu wanaendelea kununua kwa sababu mmoja hadi mwingine anazidi kupokea elimu na anaona kwa njia ya jicho kabisa kwamba matunda kweli yana faida.
Licha ya elimu hiyo inayoendelea kutolewa, lakini baadhi ya wakulima wanasema kuwa wamekuwa wakihofia kulima kwa wingi kutokana na hali ya ukosefu wa soko, hali inayomfanya afisa kilimo wa kata Kichiwa kutolea ufafanuzi juu ya swala hilo.
Kwenye soko kuna vitu viwili vya msingi ambavyo vinatakiwa: ubora na kiasi, kwa sababu unaweza ukawa una matunda yako mazuri lakini ni kiasi kidogo. Mnunuzi anapofanya hesabu zake za usafiri anaona ni tatizo, hawezi kuja. Kwa hiyo tuna watu wawili ambao wako tayari. Tuna Tanzanite wako tayari kununua na kufanya biashara na sisi. Lakini tuna Lima Kwanza wako tayari kufanya biashara. Lima Kwanza mwaka jana tumewaleta, hata kwa shida tuliwabembeleza walau tutengeneze mazingira ya ushawishi kwa wakulima. Walinunua kwa wakulima baadhi. Kwa hiyo swala la soko kwenye maeneo yetu sio changamoto.
Mkoa wa Njombe unatajwa kuwa ni miongoni mwa mikoa inayozalisha zao la parachichi kwa wingi na lenye ubora zaidi duniani, hali inayowafanya wataalamu wa kilimo kutumia nguvu za ziada kuhamasisha wakulima kuzalisha zao hilo kwa wingi ili kuinua uchumi wa taifa na mwananchi mmoja mmoja. Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.